Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limetangaza kutengua nafasi za uongozi wa msikiti wa Masjid Nur uliopo Uhuru jijini Mwanza na kulazimika kuweka uongozi mpya utakaosimamia msikiti huo chini ya Shehe wa wilaya ya Nyamagana Shehe Othman Ndaki. Maamuzi hayo yametangazwa na Shehe wa mkoa wa Mwanza Ali Hassan Kabeke baada ya kutembelea msikiti huo, ikiwa ni ishara ya kutangaza kuwa upo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kutokana na uwepo wa uhalali wa umiliki wa ardhi ya msikiti wa Masjid Nur pamoja na mali nyingine zikiwemo nyumba za wakfu.
Kabla ya taarifa hiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuidiriki swala ya dhuhuri tena nyuma ya imamu. Mwenyezi Mungu atulipe kheri kwa kuidiriki swala ya dhuhuri, kwa sababu wako watu wengi wako zao masokoni, kwenye biashara, hawana habari ya swala, na umma ulionusurika ni umma ulioshikamana na swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, akatambia kwamba yoyote yule mwenye kushikamana na swala ameisimamisha na akaidumisha dini, na yule mwenye kuacha swala basi kaivunja dini, na dini kwake imemuharibikia. Kwa nishukuru kwa umma mkubwa huu tunaoshiriki swala ya adhuhuri. Taarifa zangu mbili ni kwamba kama mjuavyo, msikiti huu uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mimi ninayeongea hapa ndio kiongozi mkuu wa BAKWATA katika mkoa huu. Kwa mujibu wa vikao vyetu vya baraza, tumepitisha msikiti huu sasa utakuwa msikiti wa wilaya ya Nyamagana.
Takbir.
Na utasimamiwa na Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Naomba usimame Sheikh. Na tumekubaliana ndani ya vikao vyetu, Sheikh Athmani Ramadhani kama Sheikh wa wilaya hawezi kufika kila siku hapa. Imamu mkuu wa msikiti huu tunamtangaza Sheikh Musa bin Rajab, simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo uongozi uliokuwepo hapa kwa mujibu wa taratibu za kibaraza tumeuvunja. Asante. Tumeuvunja uongozi ulioko hapa, tumeuvunja, na uongozi huo sasa utasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Pamoja na hivyo, tunaposema msikiti huu utasimamiwa sasa na baraza, viongozi wa kata ya Mbugani naomba msimame mje hapa mbele wote, shekhe wa kata kama yupo, katibu, kamati ile. Huu ni mwendelezo wa baraza kuendelea kushikilia mali zake. Msikiti huu ni mali ya BAKWATA na utaendelea kusimamiwa na BAKWATA. Sasa nimewaleta mbele viongozi wa kata, sogeni hapa mbele wote, tena mkae kwa safu nzuri, shekhe, katibu, mwenyekiti, ili waumini wafahamu. Shekhe wa kata hii ni Shekhe Hija Faizi Kilolo. Sasa hawa kwa sababu msikiti ni wa wilaya, kata ndio iko karibu. Shekhe Athmani na timu yake, mwenyekiti na katibu, na nyinyi simameni, Waislamu wawaone. Sogeni kwa mbele kidogo, samani. Shekhe wa wilaya Shekhe Athmani, katibu wa wilaya Ustadhi Mikidadi bin Hussein Bawili, mwenyekiti mzee Mkiza. Huu ndio uongozi wa baraza katika wilaya hii ya Nyamagana na kata hii. Lakini uongozi wa kuendesha ibada, darasa kama zilikuwepo, utaendeshwa na Imam Musa na wasaidizi wake chini ya mwongozo wa shekhe wetu wa wilaya. Na tumeongea na Shekhe Mauba, hayupo, yuko Geita kwenye mashindano ya Qur'an. Tulimwambia amwambie Imam, alimwambia Imamu aliwachiwa wapi? Na viongozi wale ambao wana funguo za msikiti tutaomba wakabidhi zile funguo kwa viongozi wa kata. Lakini la pili, mbali ya kusimamia ibada ndani ya msikiti huu, pia tutasimamia mali zote za msikiti huu. Na tukitoka hapa, viongozi wa baraza tutakwenda kwenye nyumba za msikiti huu kuwajulisha wale wote waliomo ndani ya nyumba hizo. Sasa mwelekeo ni kuelekea BAKWATA na si vinginevyo. Na yule ambaye atakayeona BAKWATA imevamia, vyombo vya sheria vipo, aende polisi. Chombo cha kutoa haki ni mahakama, aende mahakamani, tutakutana huko. Taarifa yangu ni hiyo, naomba izingatiwe. Na viongozi wangu, hakikisheni swala ya alasiri mmesimamia hapa, swala ya magharibi, Waislamu wasipate tabu tena, mara imamu kachelewa, mara hivi. Jipangeni vizuri.
Baraza linatazama hatua hii ni maana ya mwendelezo wa harakati za utambuzi wa umiliki wa mali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo awali zilitajwa kumilikiwa na taasisi nyingine.
Lakini pia hatukuja hapa eti kwa watu tusiofahamiana. Nataka nitoe angalizo kwetu sisi waumini. Wakati mwingine tumekuwa tunaingizwa kwenye migogoro na vurugu kutokana na viongozi wetu. Hebu tuwe makini. Shehe wa mkoa na viongozi wote wa wilaya, hajamtambulisha shehe wa wilaya Ilemela. Simama shehe wakuone. Yaani uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza hauwezi kutoka ulikotoka eti ukaje hivi hivi. Sote ni watu wazima, ni waumini, ni Waislamu. Lazima sisi kama waumini tujue liko jambo. Narudia tena, sisi waumini tujue liko jambo. Haiwezekani shehe wa mkoa mzima wa Mwanza na uongozi wa Mwanza wote wakafunga safari wakaja hapa hivi hivi. Tujizuie sana kuwa washabiki wa vitu ambavyo hatuvijui. Kama hoja ni uongozi, aliyesimama hapa ndio shehe wa mkoa. Kama ni procedure ya uongozi, aliyesimama ndio shehe wa mkoa na ametoa maelekezo vizuri. Sasa kama ziko haja, ziko hoja zinatakiwa ziletwe, zije katika utaratibu imo wa kiofisi, lakini sio katika halaiki hii. Na inawezekana mkawa mna ufahamu wa waumini tofauti na vile ilivyo, ndio maana leo mnashangaa. Ikiwa wewe muumini wa kawaida unasimama hapo kunielekeza soma barua, wewe umeijuaje hiyo barua? Who are you kwenye hapa? Lazima tuelekezane namna ya kufanya kazi na kuheshimiana katika nafasi za uongozi. Kama hapa kuna uongozi ulikuwepo, upo, unajua nini utafanya. Ombi langu kwenu waumini kwenye kipindi hiki, tusikilizeni sisi viongozi. Acha utaratibu uendelee. Kama kuna mambo mengine yapo, uongozi uliokuwepo unajua nini unapaswa kufanya. Ujio wetu hapa uongozi unajua, ndio maana wameleta hii barua, walijua tunakuja. Sasa wewe ukisimama tu muumini unataka kupayuka kusema haujui nyuma ya carpet kiko jambo gani. Sisi ni viongozi, nyinyi ni waumini, lakini nafasi zenu pia ni viongozi hata kwenye familia, baba na mama. Yako mambo unaozungumza na mkeo chumbani, watoto hawajui, lakini ni wanao. Lakini yako mambo unawashirikisha watoto kwa umuhimu wake. Sisi ni viongozi, tumezungumza na uongozi hapa kwa muda mrefu, kuko mahala tulikofikia. Hatutaki vurugu, hatutaki amani, lakini naamini hayuko mtu wa kumtisha mwenzie. Sisi hatuwatishi na nyinyi hamwezi kututisha. Tunasimamia dini kwa pamoja, tutafute njia wapi tumeenda kugongana, alafu vyombo vitatuamulia, hali itarudi kuwa shwari. Shida iko wapi? Vyombo ndio maana ya kuwepo vyombo. Vyombo vitaamua vizuri na hali itarudi kuwa salama. Kama kunaonekana kilichofanyika leo ndivyo sivyo.
Naomba tusomee barua.
Barua hii huwezi kuniamrisha kama barua. Nasema hivi, nimesema mwanzo, kama uongozi ulijipanga kwa ajili ya Kwani barua ni ya nani? Barua ya nani? Nyie mnaoniambia barua ya nani? Inasemaje? Sasa si nyie ndio mmeiandika, mnajua tusome nini? Sikuja hapa bahati mbaya sana kusoma barua.
Kufuatiwa na tangazo hilo, minong'ono iliibuka kwa baadhi ya waumini. Hata hivyo, baraza kulazimika kutoa uelewa.
Nadhani nilitangulia kusema kwamba yule anayeona kwamba jambo limekosewa aende wapi? Mahakamani. Nilisema hivyo. Barua hii labda niwafahamisheni, hii barua inatoka the Registered Trustee of Masjid Nur. The Registered Trustee of Masjid Nur inaenda bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ndio inakwenda, ndio mwenye barua. Si umenifahamu eh? Mwenye barua hii ni bodi ya wadhamini ya Baraza Kuu, soma mwenyewe. Ni barua inatoka Board of Trustee ya Baraza Kuu la Waislamu ya the Registered Trustee of Masjid Nur inakwenda bodi ya wadhamini ya BAKWATA. Sisi tulioko hapa ni wawakilishi wa BAKWATA. Sisi tumefahamiana. Barua hii inatoa ziwio kwamba hawa watu wa Masjid Nur wametoka, wameenda mahakamani, wametoa ziwio kwenye kitu kinachoitwa kwamba kwenye kiwanja kitalu namba 26 hali ibakie kwenye hicho kiwanja hivyo ilivyo. Ndio barua hii inavyoandikwa. Wala msije mkasema kuna mtu anaogopa kusoma. Hoja yetu ya msingi, hawa watu wameimwandikia baraza la wadhamini. Mimi kama mwakilishi wa BAKWATA mkoa sina barua hii. Si umenifahamu? Nataka tuelewane vizuri. Barua hii sio ya BAKWATA mkoa. Barua hii ni ya bodi ya wadhamini BAKWATA taifa. Mimi kama mdhamini, kama mwakilishi wa mufti hapa mkoani, katibu kama mwakilishi wa bodi ya wadhamini hapa mkoani, hana barua hiyo. Barua hii inaelekeza mambo yalivyo kwenye kitalu namba 26 yabaki kama yalivyo. Kubaki kama yalivyo, yabaki kama yalivyo. Msikiti huu kitalu namba hichi kinaandikwa ni cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ibaki kama ilivyo, ni wa Baraza Kuu. Tulichokuja kutoa maelekezo hapa sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, maelekezo yetu tunatii barua hii ibaki kama ilivyo, ni wa Baraza Kuu. Na tumesema shehe wetu wa wilaya kupitia Baraza Kuu ndio atabaki hapa kama kiongozi. Hawa wavamizi tunawaondoa leo, na nataka niwaambie, tuliposema tunawaondoa leo hatutanii na wala haturudi nyuma.
Hata hivyo, ufafanuzi wa maamuzi hayo ulibainishwa wazi mbele ya kamera yetu ya News Update Media.
Ukweli ni kwamba kama mlivyoona, tumekuja hapa Masjid Nur leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tumekuja viongozi wa BAKWATA mkoa, viongozi wa BAKWATA wilaya Nyamagana chini ya Sheikh Ramadhani Ndake Athmani, baraza la mashehe mkoa. Tumekuja viongozi wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith Mzee Mchola, na viongozi wa kata na waumini ambao ni wapenzi wa baraza. Kilichotuleta, tumekuja kuutangaza msikiti huu wa Nur kwamba ni msikiti kwanza uko chini ya BAKWATA kwa mujibu wa hati yake. Hizi ndio hati iliyoko tulionayo na iliyoko kwenye vyombo mbalimbali vinavyosimamia ardhi nchini, ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini unasimamiwa na BAKWATA. Lakini kwa muda sasa kumekuwa na watu ambao wanaoendesha hapa na kusimamia. Hili alikuwa jambo baya. Lakini sasa tuna mahitaji nao msikiti huu. Mahitaji tulionao, lazima tuwe na msikiti wa wilaya ambao uko mjini kama hivi. Na kwa kuwa huu ni msikiti wa BAKWATA, nimekuja kama shekhe wa mkoa kutangaza rasmi kwamba huu msikiti sasa utakuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tumewatangazia Waislamu na uongozi unayo taarifa. Sasa kama mlivyoona kilichotokea ni mtu mmoja kuleta karatasi, anadai ile karatasi imezuia, lakini tulivyosoma ile karatasi maelekezo yake inaonyesha kwamba msikiti huu ubakie katika hali yake ile ile, yani yale yaliyoko kwenye Kiwanja hichi kitalu namba 26 ibakie katika hali yake ile ile. Sasa mtu yote sasa hata asokuwa na akili ashafahamu kwamba ibakie katika hali ile ile. Hali gani? Hali ya umiliki, hali ya uendeshaji. Umiliki wake msikiti huko chini ya BAKWATA, kwa ibakie kwenye hali ile ile ya kumilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa tu tahadhari kwamba yule anayeona kwamba hili tuliloliamua hapa halikuwa sawa, basi aweza kwenda mahakamani kupinga, kwa sababu mahakama ndio chombo kinachotoa haki. Lakini kama unaona kuna fujo imefanywa, nenda polisi. Polisi wataweza kuhimili kuzuia hiyo fujo. Lakini katu mtu asitarajie BAKWATA hii ambayo tunaiongoza sisi kwamba tutaweza kwenda kulalamika polisi kwa jambo ambalo ni haki yetu. Nimewapa mfano pale ndani. Yaani wewe una nyumba yako unataka kwenda kulala, alafu unapiga waza simu polisi. Polisi, nataka kwenda nikulala, nikalale. Hiyo haiwezekani. Yaani sio BAKWATA hii. Hii ni BAKWATA ya watu wanaojitambua, BAKWATA iliyo chini yangu, lakini chini ya Al-Allama An-Nihiriri Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mufti Tanzania. Hatuwezi kuwa na BAKWATA nyonge kwamba mali yake bado inaendelea kuomba na kulalamika. Hapana. Na tumekuja hapa kuwafahamisha waumini kwanza wewe watulivu, tutaswalisha hapa, tutaendesha ibada, tutaendesha darasa zote. Lakini pia tumewapa tahadhari ya pili kwamba kuna baadhi ya mali zinamilikiwa na msikiti wetu huu. Na mali hizo sasa tunaweka utaratibu maalum wa kwenda kuzisimamia na kuwa karibu nazo sasa. Hatuwezi kuwa watu wa kulalamika tu hatuna, hatuna, wakati kumbe vitu vipo na wamejikusanya watu wachache wanasema ni vitu vyao, na wakati huo huo mtu anakwenda anakimbia kule anasajili taasisi, anasema the registered trustee of Masjid Nur, lakini anaisajili hiyo taasisi chini ya kiwanja kwa namba ya kiwanja cha BAKWATA. Na watu wa RITA, na hapa nipaze sauti ya kulalamika, watu wa RITA wanamsajili mtu ambaye usajili wake unaonekana huko chini ya kiwanja cha mtu mwingine. Yaani unawezaje kupewa huo usajili? Sasa kama wewe una Masjid Nur yako, so hii hapa labda iko Buhongwa au iko Pasiansi, lakini hii hapa iko chini ya BAKWATA. Kwa hiyo chochote ambacho kinanasibiana na msikiti Nuru huu ni cha BAKWATA, kwa sababu hati yetu ya umiliki wa ardhi inasoma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na kwa watu wa Mwanza wenyeji, wazawa, wazalendo wa mji huu wanafahamu msikiti huu ni msikiti wa BAKWATA ukiendeshwa kwa akida za BAKWATA toka wazee wetu. Ni mambo yamekuja kubadilika juzi hapa, ndio yanabadilishwa kuletwa kuswalishwa kwa taratibu zingine. Hakuna uradi, hakuna tahalili, hakuna salatu ala nabi. Hatuwezi kukubali kuendelea na mambo kama hayo. Huu ni msikiti wa BAKWATA, utaendeshwa kwa taratibu za BAKWATA, utamilikiwa na BAKWATA na hali itabaki kuwa hivyo. Yule ambaye anaona haikutendwa haki, milango iko wazi ya kisheria, aende mahakamani, tukutane mahakamani, atoe dokumenti zake na sisi tutoe dokumenti zetu. Yeye aonyeshe umiliki, anamiliki kwa dokumenti gani, na sisi tuonyeshe tunamiliki kwa dokumenti gani. Hatuwezi kusema innamal masajida lillah, misikiti ni kwa ajili ya Mungu. Basi Mungu alikuja kujenga? Mungu alituelekeza sisi tujenge, lakini na watu wanaomiliki. Nani anamiliki? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA, sio vinginevyo. Wao umesajili taasisi yako, fine. Nchi ina uhuru wa kusajili taasisi, kuamini dini unayotaka. Wewe endesha Masjid Nur yako, the registered trustee of Masjid Nur, iendeshe, iko wapi? Lakini kama ni hii hapa, hii hapa ya BAKWATA, kama iko Pasiansi, iko Ilemela, iko Buhongwa, fine, hakuna shida. Lakini niwaombe tu Waislamu tuendelee kuwa watulivu, na hapa tumeacha uongozi, na uongozi wetu utaongozwa na Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, Sheikh wa wilaya, na baraza la mashekhe wilaya limemteua Sheikh Musa Rajab, yeye atakuwa imamu na tumemtangaza leo hapa. Lakini Sheikh wa kata Sheikh Hija Faizi Kilolo na kamati yake watasimamia kwa karibu kamati ile ya kata. Na ombi langu ni kwa waumini tuendelee kuwa watulivu kwenye kipindi hichi. Ni lazima sisi tuwe wa kwanza kuonyesha ukomavu katika mambo, kuendea mambo, kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo, tusivunje amani, tuwe watu wa mwisho kumnyoshea mtu mkono, na isifike huko. Tumuombe Mungu atupe taufiki, kwa sababu nimewaambia hapa sisi tutalinda mali za baraza kwa hali yoyote. Ukija kistaarabu tutakwenda kistaarabu, ukija kinguvu tutakwenda kinguvu, ukija kisheria tutakwenda kisheria. BAKWATA hii sio BAKWATA ya kuchezea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni Godbless Dula na hii ni News Update Media.